Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala taqwa likulli khairi sababa wa baba maftuha wa wa'ada almuttaqina bisaadati wan na'im almuqim fi jannati an-na'im. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالوحدانية الهدي إلى صراط المستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه صادق الأمين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma swala na salamu kumlekezea Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ilikuwa hamu yake kubwa ni mimi na wewe sote tukakutane naye Bwana Mtume kule peponi, na hamu yake kubwa zaidi ilikuwa ni kuona ya kwamba Uislamu au dini kama hii itaelekea na itafika kila sehemu kutokamana na ulimwengu kama huu. Na sikuacha, nimetuma swala vile vile kuwapelekea jamaa zake, masahaba zake, muhajirina na ansar, na kila yule ambaye kwamba alifanya bidii Uislamu ukafika pale ulipo. Ama baada ya hayo, naihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo tutaipata sifa na moja miongoni mwa sifa ambazo kwamba tunategemea mimi na wewe tuzipate ni kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo hii tutazungumzia mambo 10, yale 10 ambayo kwamba tukiyafanya tutajitengezea tikiti na safari ambayo kwamba ni mzuri itakayotupeleka mimi na wewe katika pepo. Na mambo 10 hayo, kama tutaenda kinyume na mambo hayo 10, basi tujue tumejivurundia, tumeharibu. Qaila, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An'am aya namba 151 mpaka 155, muda aliposema Mwenyezi Mungu alotukuka, qul ta'alu atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harama Allahu illa bilhaq dhalika wasakum bihi la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha na anatuonyesha mambo ambayo kwamba kama tukijifungamanisha nayo mimi na wewe tutakuwa tumeipata nafasi nzuri, nafasi ambayo kwamba itatufanya mimi na wewe tuweze kuokoka vyema. Na kama tutakwenda kupoteza nafasi hizi ambazo kwamba Allah anatuonyesha kwamba tukiwa hivi tutaadhibiwa, na sisi tukawa hivyo hivyo, basi tutakuwa tumeangamia. Ama tuingie moja kwa moja katika maudhui yetu, na kabla hatujaingia, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na zama mnapoongea muongee ukweli, ongeeni maneno yaliyokuwa thabiti, ongeeni maneno ambayo kwamba yanaelekea, kwani ukweli ndio anaupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waqulu qawlan sadida, na mkiongea ongeeni maneno ya ukweli, kwa sababu kwa kufanya hivyo yuslih lakum a'malakum, Allah atawasahilishia mambo yenu. Tuingie moja kwa moja katika maudhui yetu. Ama jambo la kwanza ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha na hapendi kuniona mimi wala wewe tukiwa pale ndani. Al-awwalu hiya shirk, la mwanzo ni shirk. Ama shirk, ama hiyo shirki, hiya adhamu dhunubi. Ndugu yangu katika imani, shirki ndilo dhambi kubwa kushinda madhambi yote yaliyopata kuonekana. Amara Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu an la tushriku bihi shay'an, kwamba msimshirikishe na chochote, fi ibadati, katika ibada yake. Lama qala, muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nisa, zama aliposema waabudu llaha, na muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na chochote. Au kama qala, ama kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Bani Israil, zama aliposema waqadha rabbuka, na amepitisha Mola wako, alla ta'budu, kwamba kusiabudiwe au musiabudu, illa iyahu, isipokuwa mkitaka kuabudu mumwabudu yeye peke yake, kwa sababu kwa kutafuta Mungu mwingine mtakuwa mshaifanya shirki. Mkitafuta chochote ambacho kwamba mtakiabudu kando na kumwabudu Allah itakuwa mmefanya shirki. Waqala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an, inna shirka la dhulman adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa, dhulma ambayo kwamba haijapata pia kuonekana. Waqala, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuita akituambia, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, na mkitawakali basi tawakalini kwa yule ambaye kwamba yuko hai na hafi, yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, na vile vile Allah anasema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu wanatawakali wale waumini peke yake. Ama wale ambao kwamba hawamwamini Allah, wao ndio huzuazua, huwa na vijiunguungu vingine, huwa na sababu za mahala pengine, yani bado wanamtilia ati au wanaitilafu na utendikazi wa Allah. Waqala, na vile vile Mwenyezi Mungu anasema faidha azamta fatawakkal ala Allah, zama ukipatwa na mambo, zama ukija ukikwama, zama ukiona mambo hayendi, fatawakkal ala Allah, basi tawakkal, rudi kwa Allah. Waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye kwamba atatawakali kwa Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbu, basi huyo ndiye ambaye kwamba ameokoka. Yule ambaye kwamba atategemea kwa Mwenyezi Mungu, mtu huyo ameokoka. Waqala, na vile vile Allah anasema innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika ya waumini wa kisawasawa ni wale ambao kwamba anapotajwa mbele yao Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka, nyoyo zao udahari. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, nazama wanapotolewa dalili, wanaposomewa aya zetu, Allah anasema zadatuhum imana, imani yao zidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kutawakal. Si eti kumepiga radi kubwa mpaka ukashtuka nyumba ikaanguka, baada ya kuwa ujue ni kadara ya Allah, wewe utoke mbio kwenye kuangalia, ukimbilie kwenda kutaka kujua ni kitu gani na kitu gani. Elewa ni Allah subhanahu wa ta'ala anataka kiasi umkumbuke. Qala Allahu ta'ala, ni kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu watu hawa ambao kwamba hawamshirikishi wanategemea.
Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anatuambia katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira, hadithi iliyopokewa na Bukhari, anatuambia inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, qal, amesema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil, hatozidi hatoacha mja wangu kunikurubia mie kwa mambo ya suna au kwa mambo yote ya ibada, akawa ni mwenye kunikurubia mimi, hata uhibbahu, mpaka mimi humpenda yule mja wangu anayenikurubia hivyo. Wa idha ahbabtahu, na zama ninapompenda huyo mja wangu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, mimi huwa mfano wa sikio lake lile analosikilia, akimaanisha kwamba lolote ambalo kwamba analipenda Allah ndilo atakalolisikiliza. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na macho yake yatakuwa yanaona tu yale ambayo kwamba mimi nayapenda. Wa yadahu allati yabtushu biha, na mikono yake itakuwa haigusi isipokuwa pale ambapo kwamba itagusa ni sehemu ninayoiridhia. Na vile vile hata miguu yake itakuwa haitembei isipokuwa katika sehemu ambayo kwamba mimi nairidhia. Basi watu mfano huo, Allah anasema wa in sa'altani, kama wakiniomba, ataituhu, mimi nawapa watu kama hao. Rawahu Bukhari. Hivyo tujipendekeze kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya kila kitu ambacho kwamba tunakihisi kinakuwa kigumu katika haya maisha. Hebu tuwaangalie wenzetu namna walivyojitoa katika shirki na mitihani mizito mizito, alafu wakajiunga moja kwa moja kumwamini Allah, na ulimwengu leo hii wanawapigia mfano. Qala qail, wanasema wasemaji au anasema mshairi, inna lillahi ibada futana, hakika Mwenyezi Mungu anao waja waerevu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala alianao waja waerevu. Talaqu dunya wa khafu fatana, waliishi katika hii dunia mpaka wakaondoka, ile hali ya kwamba wanaogopa fitina. Waliishi katika hii dunia na tahadhari kiasi cha kwamba walikuwa wakiogopa mitihani yake. Nadharu fiha falamma alimu, walikaa hapa na muda walivyoielewa hii dunia, waliiangalia kwa jicho la tatu hii dunia, na muda walivyoielewa kule kuielewa kwao, wakajua ya kwamba annaha laisatil hayyi watana, kwamba si mahala ambapo kwamba mtu anaweza kujiparagua napo, si sehemu ya kujivunia. Wenzetu namna walivyoijua hii dunia na walivyotambua hilo, ja'alu lujja ama ja'aluha lujja watakhadhu salihan amali fiha sufuna, waliifanya hii dunia ni kama mawimbi, kisha mawimbi yake wakazifanya amali njema ndo chombo cha kuivukia hii dunia. Ndugu zangu katika iman, ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni moja kati ya dhambi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala halitaki, na ukilifanya utakuwa umedhulumu nafsi yako. Ama thani, ama sheria ya pili aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, al-amru bilwalidaini ihsana, ni kuwatendea wema wazazi wawili. Wazazi wawili kuwatendea wema. Hebu turudi moja kwa moja kule katika aya ambayo kwamba tumeisoma katika fungu la mwanzo. Allah amepitisha mambo mawili moja kwa moja haraka aliposema waqadha rabbuka, amepitisha Mola wako, alla taabudu, kwamba kusiabudiwe illa iyahu, isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, alafu wazazi wawili uwafanyie wema. Allah ameunganisha kufanyiwa yeye ibada kisha wazazi wawili wafanyiwe wema. Kwa hiyo hakuna cha kuruka jambo kama hilo. Au kama jaa fil hadithi, ama kama namna ilivyokuja katika hadithi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, imetokamana hadithi na Abu Huraira radhi Allah imwangame. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana mtume amesema raghma anfu, raghma anfu, raghma anfu, ameangamia, ameangamia, ameangamia. Qila man ya Rasulullah, akaulizwa nani huyo mtu aloangamia ya Rasulullah? Qala, bwana mtume akasema man adraka walidaihi inda kibari, yule ambaye kwamba atadiriki kuwaona wazazi wake wawili katika utu uzima wao, ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao hao wazazi utu uzima wake, Au wote wawili utu uzima wao. Thumma lam yudkhilahu aljanna, kisha mtu huyo asiingie peponi. Huyo mtu wa sampuli hiyo ameangamia. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokewa ni Muslim. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyotufunza, namna anavyotuelekeza, namna anavyopenda mimi na wewe tuwe. Ndugu zangu katika imani, ama jambo la tatu, Allah anatueleza ndani ya ile ile aya, anazungumza akisema, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyahum, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa njaa, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa labda kufukarika, na wala msiwaue watoto wenu mkilia kwamba tutawalisha nini. Allah anatuambia nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi ndo tunawaruzuku pamoja na hao watoto. Wadalilu ala dhalika, na dalili ya hilo kwamba ni kosa kulifanya jambo kama hili, kuwaua hao watoto ni makosa. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Ibn Mas'ud radhi Allah imwangame anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume anasema la yahilu damu mrii muslimu illa bi ahda thalath, isimwaike damu ya mumin isipokuwa kwa misingi mitatu. Kwa hiyo mumin hauawi wala hauliwi kwa sababu eti watu wanaogopa atakula nini. Mwanadamu hafai kuuliwa ikiwa watu wana ule wasiwasi, labda tutafukarika akiendelea kuishi, labda tutapata mashaka kadha na kadha, tutazidi kuwa na njaa akiishi, mashamba hayatonawiri akiishi. Hebu tuangalie sababu ambazo kwamba damu ya mtu kumwaika ndiyo misingi yake inatakikana, ndo mahala pake ni misingi gani? Bwana Mtume anatuambia ni misingi mitatu. Ukiipata misingi hiyo, basi mtu ni haki yake damu yake kumwaliwa. Al-awwal, ama la mwanzo, thayibu zani, ni mtu mzima mzinifu. Mtu mzima mzinifu, baba sukari na mama sukari, hawa wote wanafaa damu zao kumwaika ni sawa. Thayibu zani, mtu mzima mzinifu. Wathani, na ya pili, nafsu bin nafsi, nafsi kwa yenyewe nafsi. Wathalithu, na mtu watatu, atariku dinihi, na yule ambaye kwamba ataacha dini yake, almufariqu lijamaa, kwa kutengana na jamaa. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hii ni hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Warabi, ama kosa la nne ambalo kwamba ukipatikana ndani yake ndugu yangu pia umeangamia. Kwanza tukasema ni shirki, ya pili tukasema ni kuwakata wazazi wawili, la tatu ni kuua nafsi ambayo kwamba unaiua ukiogopa kwamba kutakuwa kuna njaa. La nne ndio hili ambalo kwamba tunaenda nalo, wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wama batan, na wala usikurubie machafu ya aina yoyote yalofitikana na yalokuwa yako wazi, yote usiyafanye. Ni mengi mno. Minha, miongoni mwayo, azina. La kwanza ni zina. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuhakikishia kwamba uzinifu ni uchafu, anatuambia wala takrabu zina, wala msikurubie zina. Hakika hiyo zina fahishatan wasaa sabila, ni uchafu na ni njia mbaya. Washurbil khamr, vile vile na kunwa tembo pia ni uchafu. Walghiba, na ghiba, ghiba ni uchafu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fil hadith, katika hadithi anawakumbusha masahaba akiwauliza, atadhiruna malghiba, je, mnajua ni nini ghiba? Mnajua ni nini kusengenya? Qalu, wakasema Allahu wa rasuluhu alam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo anaojua. Kisha Bwana Mtume akasema dhikru akhaka bima yakrah, ni kumtaja nduguyo kwa jambo analolichukia. Hayo pia ni mambo machafu. Wanamima, vile vile na namim. Mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqabraini, alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makaburi mawili. Kisha akawaambia masahaba, innahuma yuadhibani, hawa watu wawili waliokuwa katika makaburi haya mbalimbali mawili haya, yuadhibani, wanaadhibiwa. Wama yuadhibani min kabir, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa.
Ama ahadu, ama mmoja wao, kana yamshi binamima, alikuwa akitembea na namima, kusengenya. Ndugu zangu, pia huo ni uchafu. Walujubu, alafu na ujuba, walfitna, alafu na fitna. Allah akatwambia alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya, bora mtu kuua. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume rehma na amani zimfikie yeye anatuambia albiru husnul khulq, wema ni tabia mzuri. Walithmu ma ahaka fi nafsika, na dhambi ni ile ambayo kwamba inakutia wahaka, inakupa wasiwasi katika nafsi yako. Wakarihta an yatlaa alaihi nnasi, na unaofia watu wasikuone kwamba uko katika tatizo kama hilo. Basi ukijipata katika sifa kama hizo, basi jua pia hapo uko katika mambo machafu. Wakadhalika katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia albiru ma sakanat ilaihi nafsu, wema ni ule ambao kwamba nafsi yako inapata utulivu, watamanu ilaihi alqalb, alafu vile vile roho yako inatumaini, roho yako inapata kutulia, kujua kwamba imetenda jema. Walithmu, ama neno baya, ma lam taskunu ilaihi nafsu, baya lolote au chafu lolote ni lile ambalo kwamba moyo wako haupati utulivu wala roho yako haipati tumaini. Hata iwapo watakuja watu wenye kutoa fatwa, wakakupa fatwa, wakakubembeleza, wakakuelekeza, lakini mradi umetenda baya, moyo wako hautapata tumaini. Waqala taala, na vile vile Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan falinafsihi, atakayetenda jema ndugu zangu anaitendea nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na atakayetenda uovu pia anaitendea nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si dhalimu mwenye kuwadhulumu waja wake. Waqala taala, na vile vile Mwenyezi Mungu anasema in ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mkitenda wema mnaotendea huo wema ni nafsi zenu. Wa in asaatum falaha, na kama mkitenda makosa mtu pia ajue anaitendea nafsi yake. Yaqulu, kisha vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haizidishi katika umri isipokuwa wema, na vile vile haizidishi kutokamana na kadara isipokuwa dua. Na hakika mwanadamu ananyimwa riziki kutokamana na makosa anayoyatenda. Lidha Allah Allah, tutende mema na machafu tuiepuke. Ama alkhamis, ama jambo la tano, wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala musiiue nafsi ambayo kwamba imeharamishwa kuuawa isipokuwa kwa haki yake. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, anasema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, sibabu lmuslim fusuqun, kuteta kwa Waislamu ni ufuska, ni makosa. Wa qitaluhu kufrun, na kama wakipigana mpaka wakiuana wamekufuru. Lidha Waislamu hawafai kuuana isipokuwa kwa misingi ambayo kwamba imewekwa. Wahdharu lfitna, na hivyo hivyo mjihadhari, muwe mbali na fitna. Inna fitnatun ashaddu min alqatli, hakika fitna ni mbaya hata bora huko kuua. Ndugu zangu katika iman, mahala tulipofika ni mahala pazito, mahala ambapo kwamba mimi na wewe leo hii tuko tayari kumsalimisha mwizi, tuko tayari kumuua mwizi, kumtia tairi mwizi, kumkatakata mapanga mwizi, lakini mzinifu tukamwacha free. Mimi na wewe tuko tayari tumchukue mwizi aliyoiba mamilioni tukamnyonge baada ya kupitisha hukumu ya Allah ya kwamba akatwe mkono. Mimi na wewe leo hii tuna matatizo mengi kabisa, sisi tunajua sana kuliko sheria tuliyowekewa. Ama sadis, ama jambo la sita, wala taqrabu lmala lyatim, wala msikaribie mali ya mayatima, ambalo hili ndio gonjwa kubwa kabisa, ugonjwa unaotuuma kabisa. Wala msikaribie mali za mayatima illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa yale ambayo kwamba ni mazuri, hata yablugha ashudda. Msikaribie mali ya mayatima, msikule mali ya mayatima, muziweke kwa uzuri mpaka wakati watakapofikia utu uzima. Yatimani li yatima, kwanza ni nani yatima? Yatima ni yule ambaye kwamba amefiwa na wazazi wake na haja baleghe. Wakati akishabaleghe si yatima tena huyu. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka anatuambia ya kwamba araaita alladhi yukadhibu biddin, Hivi je, unamjua yule anayeikadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni yule ambaye kwamba humsukuma yatima. Wala yahudu ala ta'ami almiskin, wala haimizi kamwe kulishwa kwa maskini. Yeye kwanza hata ana bidii kwamba maskini walishwe, wala roho haimpigi kwamba kunatakana kulishwe maskini. Ani Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, imetokamana hadithi na Aba Huraira. Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume, khairu baitin fil muslimina, nyumba iliyokuwa na kheri, nyumba nzuri kutokamana na nyumba za Waislamu, baitu fihi yatimun yuhsinu ilaihi, ni nyumba ambayo kwamba ndani yake analewa yatima na anatendewa wema. Wa sharru baiti fi muslimina, na nyumba mbaya kutokamana na majumba ya Waislamu, baitu fihi yatimun yusau ilaihi, ni nyumba ambayo kwamba ndani analewa yatima na anatendewa vibaya. Mimi na wewe tujiweke katika mizani, tuangalie mayatima wakati tunaishi nao tunawachukuaje. Licha ya yatima, leo hii utapata sisi kwa sisi hatuwezi kukaa labda na ndugu zetu wadogo, sisi kwa sisi labda hatuwezi kukaa hata na watoto wa ndugu zetu. Ndugu zangu katika iman, inafaa tuangalie kwa uzuri. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah wa anhu radhiyallahu anhu qal, na imetokamana vile vile na Abu Huraira anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia Mtume rehma na amani akisema laisa mu'min, si muumini, alladhi, yule ambaye kwamba yashba'u, atashiba, wajaruhu jai'u ila jambi, na jirani yake ubavuni amelala njaa. Tofauti ya mimi na wewe, uumini wetu tuko tayari, unamwambia bibi yako karangiza tuwakomeshe leo, yaani akarangize tuwakomeshe, kwa sababu kwao kunanuka terere na tokota terere, kuna tokota terere na unajua wazi ni terere kavu, haina lolote. Kivyo karangiza mama, karangiza, alafu uko tayari ule, alafu uende kwenye dustbin ukaangushe makusudi uonekane kwamba umekula ukasaza. Huu ndio Uislamu ambao kwamba mimi na wewe tumebaki nao wa kutuangaliliana mpaka na majirani, na wala kutotaka kujua kutokamana na majirani. Bwana Mtume anasema laisa mu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i ila jambi, si muumini, hajaamini yule ambaye kwamba atakula ashibe alafu jirani yake ubavuni analala njaa. Mwangalie Sayyidina Umar radhiallahu anhu katika uongozi wake, katika ukhalifa wake, anatembea masafa marefu kuangalia nani hajakula. Sayyidina Umar anaenda kumpata mama amebandika mawe, yale mawe eti amebandika ili watoto wapate tumaini walale. Sayyidina Umar anafuata chakula anapeleka mpaka ndani ya nyumba ya yule mama. Sayyidina Umar anapika yeye, Sayyidina Umar ndo anawalisha watoto mpaka wanapata nguvu. Sayyidina Umar anaacha hazina pale ndani. Leo mimi na wewe tujiite waumini na haujafikia hata kubeba robo sukari ukaipeleka kwa jirani, hujafikia kubeba hata nusu mchele au nusu gunia ya mchele kupeleka kwa jirani, lakini unajipiga kifua ana mumin kwa sababu ya swala zako tano, kwa sababu ya kwamba unavaa kanzu, kwa sababu ya vile ambavyo kwamba tunajiweka ndo tunahesabu ni uumini, lakini bado roho zetu tunaziweka zikiwa chafu. Wakadhalika yaqulu sallallahu alaihi wasallam alhadith an Anas radhiyallahu anhu qal, vile vile hadithi iliyotokamana na Anas, bwana Mtume anasema walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake, la yuminu abdun, hajaamini mja, hata yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka apende kupata kwa nduguye kama vile ambavyo kwamba anapenda ipate nafsi yake, mpaka apendelee kwamba apate ndugu yake kama kile kitu ambacho kwamba anapenda ipate nafsi yake. Muttafaqun alaihi, hadithi hii ni imekubaliwa. Ama sabi, ama jambo la saba, wa auful kaila wal mizana bilqist, na mchunge kutokamana na kupima, na mchunge kutokamana na kilo, na mchunge, kuweni na tahadhari kutokamana Na mizan, muwe waadilifu zama mnapouza, zama mnapouziwa. Zama mnapouza muhakikishe mtaangalia kilo kwa uzuri, na zama mnaponunua nyinyi pia muangalie kilo pia, msipendelewe. Qail, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wailun lilmutafifin, ole wao wale ambao kwamba wanapunguza vipimo. Alladhina, wale ambao kwamba idha ktalu ala nnasi yastawfun, wale ambao kwamba zama wanapopima kuwapimia watu huwapunja. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Inaendelea hivi, Allah subhanahu wa ta'ala anawapeleka na kuwauliza maswali mpaka anawauliza neno ya kwamba alla yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, ama wanafikiria kwamba wao hawatafufuliwa watu hawa, liyaumin adhimu, siku kubwa, ama wanafikiria haitofika siku ya Kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo kwamba watu wote watasimamishwa mbele ya Allah. Hawafikirii kwamba ipo na itakuja siku kama hii. Kalla, basi acha, hakika kitabu ambacho kwamba kimebeba makosa, kitabu ambacho kwamba kinaandikwa yale makosa yao ni kitabu cha Sijjin. Wama adraka ma Sijjin. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambiana ili mimi na wewe tuweze kuufuata mkondo uliokuwa sawa. Allah bado anatuambia wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao wale ambao kwamba wanaikadhibisha siku ya malipo. Na kwa kuikadhibisha siku ya malipo, mmojawapo ni la kutotunza kutokamana na kipimo. Ama thaminu, ama ya nane, wala tukallifu nafsan illa wus'aha, na wala usiikalifishe nafsi isipokuwa lile ambalo kwamba nafsi inaweza. Yaqulu Allahu ta'ala, anatuambia Mwenyezi Mungu aliotukuka, innama kana qaula almu'minin, hakika neno ambalo kwamba lipo katika midomo ya waumini, hakika yale ambayo kwamba yapo katika vifua vya waumini, idha da'u ila Allahi wa rasulihi, zama unapowaita kwa ajili ya Allah na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili wakahukumiwe, ili wakaelezwe, ili wakapewe sheria. An yaqulu, wao husema sami'na wa ata'na, tumesikia na tutatii. Wa ulaika, na watu hao, humul muflihuna, ndio watu waliofaulu. Usiwalazimishe, usiwapige, usiwaforce. Ipeleke nafsi kiasi ya vile ambavyo kwamba itataka. Ipeleke nafsi kiasi ya kile ambacho kwamba unajua wazi nafsi hii itakuwa sikalifishi, ila nafsi yenyewe ijue ya kwamba hakika ya kauli ambazo kwamba ziko katika vinywa vya waumini ni nafsi zile ambazo kwamba zinapoitwa kwa ajili ya Allah na mtume wake, wao husema hakika tumesikia na tutafuata. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba mimi na wewe inatakana tuwe. Wakadhalika yaqulu jalla shanu, vile vile anatuambia Mwenyezi Mungu aliotukuka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasana, wallahi mnacho kigezo chema kutoka kwa mtume, rehma na amani zimfikie. Kama mkitaka kuiga, kama mkitaka kufuata, msitake kupelekwa mbio wala kukalifishwa. Mkitaka kuiga, muigeni mtume. Usitake mtu akupeleke mbio, we muige mtume. Kwa wale ambao kwamba wanayo imani siku ya malipo inakuja, wale ambao kwamba wanayo imani watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajirudishe na kumwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini hii Allah anatuambia yuridu Allahu bikumul yusra, anawatakia wepesi Allah subhanahu wa ta'ala, wala yuridu bikumul usra, wala hawatakii uzito. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda na dini yetu ni nyepesi mno, wala dini yetu si ya shida, wala dini yetu haiumizi. Wa Abi Musa radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, imetokamana hadithi na Abi Musa radhiya Allah imfikie yeye asema, amesema Mtume, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule mtu anayemtaja Mola wake, walladhi la yadhkuru, na yule ambaye kwamba hamtaji, walladhi la yadhkuruhu, na yule ambaye kwamba hamtaji, mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa mtu alokufa na mtu alokuwa hai. Lidha tujil Tujipelekeshe, tujipendekezeshe katika taa, ndugu zangu katika imani. Ijapo nafsi usiikalifishe, ipendekezeshe katika taa. Rawahu Bukhari, ni hadithi imepokewa na Bukhari. Ama thaminu, ama tasia, ama jambo la tisa, wa idha qultum fa'dilu fa'dilu, nazama mkiongea basi mfanye uadilifu. Zama mtakapokuwa mnaongea mfanye uadilifu. Zama mnapotoa ushahidi mutoe ushahidi wa kweli. Zama mnapoongea mambo yenu yoyote hakikisheni mnachoongea ni kitu cha kweli. Yaqulu Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliotukuka, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mkiongea muongee ukweli. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Bwana Mtume anasema, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir, yule alomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyakul khairan au liyasmut, aongee ukweli na kama hana ukweli anyamaze, kwani man sakata salima, alonyamaza husalimika. Yule ambaye kwamba atanyamaza siku zote husalimika. Wa ula min alamati almunafiq, na la kwanza na miongoni mwa alama moja kati ya alama za wanafiki, idha hadatha kadhaba, anapongea mnafiki huzungumza urongo. Lidha tuwe na mazoea ya kuongea ukweli. Waqulil haqq min rabbika, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waqulil haqq min rabbika, naongea ukweli utokao kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min, basi anayetaka ataamini, wa man shaa falyakfur, na anayetaka atakufuru au atakataa. Allah anasema inna atadina lidhalimina an-nara, hakika sisi tumeuandaa moto wa Jahannam special kwa watu ambao kwamba wanadhulumu nafsi zao. Ma zala yuqarriru sallallahu alaihi wasallam fil hadith, aliendelea kukariri haya maneno Bwana Mtume, rehma na amani zifikie, katika hadithi. Maneno gani? Zama aliposema ala wa qawlu zur wa shahadati zur, na waonyeni msiwe mnazungumza maneno ya urongo na kutoa ushahidi wa urongo. Ndugu yangu katika imani, haya yote hayatakikani, lidha ndiyo maana tunakumbushana. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Bwana Mtume amesema alkadhibu haram, urongo ni haramu, walau kana fi mizah, hata kama unachokiongea ni mzaha, unatafuta watu wacheke, kisha ujue urongo ni haramu. Wa qulil haq, na uzungumze ukweli, wa in kana murra, hata kama huo ukweli utakuwa unauma, uongee hivyo hivyo, kwa sababu mkweli anakuwa salama. Mkweli tunaambiana, wazee wanatuambia wakale, wanasema mkweli yeyote ni mpenzi wa Mungu. Je, hutaki kuwa mpenzi wa Mungu kwa ajili ya kuutumia tu mdomo kuongea ukweli? Ama ashiru, ama jambo la mwisho na la kumi kabisa, wa biahadi llahi aufu, na kutokamana na ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala muzitimize. Timizeni ahadi zilizopo baina yenu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahadi ya mwanzo kabisa tunayoizungumzia hapa, ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kati yetu, ni kwamba anatuambia katika surati Dhariyat 56 au aya 56 akisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikuwaumba binadamu na majini kwamba kuna shughuli nyingine isipokuwa nataka tu waniabudu. Sikuwaumba kwamba kuna shughuli nyingine nataka wanifanyie, hapana. Lengo ni kwamba sisi tufanyie ibada. Ai, kivipi? Yuwahiduni, wao wafanye ibada zao zote kwa ajili ya mimi mmoja, wanifanye mimi mmoja, waniabudu peke yangu, katika amri zangu wazifate, na vile vile wakatazike na makatazo yangu yote ndiyo yaweka. Wa huwa tauhid, na kufanya hilo, hiyo ndiyo tauhid. Wa tauhid huwa ifradu llahu bil ibada, na hakika hiyo tauhid ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Wa ithbatu, kisha na kuthibitisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuthibitisha kutokamana na sifa zote ambazo kwamba amejisifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa zote ambazo amemsifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala, kumsifu mtume wake na mtume wake sifa zote ambazo kwamba amemsifu Allah.
Yote hayo uthibitishe. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume anasema alahadu bainana wa bainahu sala, ahadi iliyopo kati yetu sisi na wasiokuwa sisi ni swala. Waman taraka sala, na yule atakaiacha swala faqad kafara, basi huyo amekufuru, si katika sisi, ametoka katika mpaka. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na hadithi iliyopokewa na Anas radhi ya Allah imfikie Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume amesema la imana liman la amanata lah, hana imani yule mtu asokuwa mwaminifu. Wala dina liman la ahada lah, na hana dini yule mtu ambaye kwamba si muadilifu, na hana dini yule mtu ambaye kwamba hana ahadi. Rawahu al-Imamu Baihaqi, ni hadithi iliyopokelewa ni Imamu Baihaqi. Waqala ta'ala, na tukimalizia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa aufu biahadi, timizeni ahadi. Innal ahada kana mas'ula, hakika ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zitaulizwa. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnazungumza yale mambo ambayo kwamba hamyafanyi? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni jambo linalochukiza, ni uovu ulioje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuongea mambo ambayo kwamba hamuyafanyi. Hivyo ndugu zangu katika imani, bila shaka tumekumbushana kutoka moja mpaka tumefika 10, na hayo 10 ndiyo yale mambo ambayo kwamba laiti utajibobeza ndani yake umeangamia. Haya 10 ni mambo ambayo kwamba yanataka tuyafuatilie usawasawa ili tuweze kuokoka kutokamana na adhaba ambazo kwamba ziko mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifae mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Allahumma arna alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ahyina ala kalmat tauhid. اللهم احينا على كلمة التوحيد وأمتنا على كلمة التوحيد وانشرنا على كلمة التوحيد برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا الصغار. اللهم ربنا اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا الصغار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.